Bwana Yesu asifiwe sana. Bezaleli baada ya kujua, baada ya kujazwa Roho, ndipo alipojua kufanya kwa usahihi kwa ajili ya Mungu. Alipojua kutenda kazi ya ustadi tena kwa maarifa ya hali ya juu. Nilikuwa nakuonyesha tu ya kwamba hata mwanzo watu walikuwa wanaongozwa na Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu alikuwepo toka mwanzo. Tunaendelea sasa. Anasema kwamba maana Roho huchunguza, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Utafunuliwa kazi ya kufanya au kitu chako cha kutenda Roho Mtakatifu atakaposimama kwenye nafasi yake. Roho Mtakatifu atakaposimama kwenye nini? Kwenye nafasi yake. Ndipo atakao kufunulia. Anasema yeye huyachunguza hata mafumbo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameficha vitu ndani. Kuna vitu ambavyo Mungu amevificha yeyote asijue. Bwana Yesu asifiwe sana. Una kitu cha kwako ambacho mimi sitaweza kukijua, ila Roho wa Mungu pekee atakifunua kwako. Maana yake usipokuwa na uhusiano na huyu Roho Mtakatifu, una hakika hutakijua. Labda mimi Roho Mtakatifu aniongoze kukwambia kwamba Mungu ameweka hiki na hiki, unatakiwa ufanye hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini anaendelea kusema 11, maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Ila roho ya binadamu iliyo ndani yake. Kwa hiyo kuna roho ambayo mwanadamu anayo, na hii roho ndio inayofanya connection kati ya roho wa Mungu, inakuunganisha wewe. Roho na roho ndio zinafanyeje? Zinaungana. Kwa roho ya mwanadamu haiwezi kujua nini inatakiwa ifanye mpaka iunganike na roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila roho, kuna roho kwenye mstari wa 10, kuna roho ya herufi kubwa ambaye ndiyo Roho Mtakatifu. Lakini kwenye hii mstari wa 11, huu roho ya binadamu ni roho herufi ndogo. Maana yake nini? Kila mwanadamu ana roho. Kila mwanadamu ana nini? Ana roho. Na ili sasa ujue siri au yale ambayo Mungu amekuandalia, amekupa uyafanye, lazima kuwe na connection na roho ya mwanadamu na Roho Mtakatifu ambao ndiye Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Sijui kama kuna mtu mmoja anaelewa kile ambacho Roho Mtakatifu anatufundisha. Anasema vivyo hivyo mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Hakuna anayefahamu mambo ya Mungu ila Roho wa nani? Roho wa Mungu. Na ukumbuke wewe uko kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ufanye cha kwako kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na sasa ili ufanye kitu sahihi kwa ajili ya ufalme wa Mungu, hawezi kuyajua yale ya Mungu ambayo unatakiwa yafanye pasipo huyu Roho. Pasipo huyu nani? Huyu Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mbili anasema, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokae kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu, tupate kuyajua yale ambayo Bwana ametukirimia, yale ambayo Mungu ametukusudia tuyapate. Nimetangulia kusema, je, unataka mafanikio, unataka baraka za Mungu, lazima ujue kwanza namna gani ya kuenenda katika ulimwengu wa roho, ili uweze kuona yale ambayo umekirimiwa. Na ili uweze kuona yale ambayo umekirimiwa, namna gani uweze kupita katika njia iliyo sahihi ambayo itakupeleka katika yale ambayo Mungu amekukirimia au yale ambayo Mungu amekuandalia. Sasa hiyo njia hauwezi kuiona pasipo Roho Mtakatifu. Hauwezi kuiona pasipo huyu Roho wa Mungu. Lazima achukue nafasi. Lazima achukue nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Mstari wa 13 anasema, nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.